Yule mwenzetu aliyeanza kutoka alijisikia haja ya kukojoa, akafunua sasa ile dazeni akamwaga maji akakojolea mule. Basi sisi tunafanya kazi. Basi na mimi nikafanya kazi, nikajisikia joto, nikafungua dazeni ya kwangu nikanywa. Nikanywa maji mengi kabisa, yakabakia nusu lita. Tukakaa. Sasa ile muhemuka sasa iliyotukuta sasa siku ya Alhamisi ya Jumatano, maji tumekosa ya kunywa, sisi tumebaki wawili. Sasa tufanyaje hapa? Sasa cha kufanya hapa tujipe masharti, tuwe tunakunywa tumifuniko tuwili, unamaliza nakunywa na mwenzio, alafu tunakunywa mpaka saa 8 unakunywa tena. Tulifanya hivyo hivyo.
Ulijuaje kama saa muda?
Tulikuwa na saa ya simu, na hiyo simu ilikuwa inatuonyesha kabisa majira ya nje kwamba sasa hivi ni saa 8 usiku au saa 3 jioni au saa 2 asubuhi. Basi tuliendelea hivyo. Hayo maji tuliyatumia kama siku 4. Tukawa tunakojoa sasa mkojo, ukikojoa unakunywa, ukimaliza unatunza vile vinani kichombo kako, unaruhusiwa. Basi tukaishi hivyo hivyo, unakojoa asubuhi, unakojoa usiku, unakojoa asubuhi, unakojoa usiku. Nikaacha. Mwenzangu tulikuwa tunajihisi hapo, tunapiga maombi, basi nafika sehemu napumzika, nalala. Lakini kama ukilala ukiota, unaota yani umekaa na watu wengi kabisa, unawasimulia ndoto zilizotupata kule kwamba tulifanyiwa hiki na hiki na hiki na hiki, lakini namna ya kwamba sijui tumetokaje humu, ndo hapo sasa nilikuwa ninafichwa. Basi ikaendelea siku ya Jumatatu hiyo, Jumanne tulikuwa tumo tunasubiria. Mwenzangu kafika sehemu hali ikabadilika sasa. Maji maji, sasa maji tuyatoe wapi? Maji maji tuyatoe wapi? Wana kunywa, tukafikia sehemu akasema sasa mimi nifanye hivi. Akakojoa mkojo, akawekamo na mchanga, eti akoroge kama uji. Akamwambia mimi nimekataa kabisa, sitakunywa mkojo, kama unakunywa wewe kunywa. Tukaendelea hivyo hivyo. Basi ile mihemko sasa ya nje inakuja inatusogelea. Ile mihemko ya nje inakuja inatusogelea. Basi mnatoka kule kwenye bomba, kwenye kafonka, mnakuja mnapanda kwenye kabomba shaft pale, mnasikiliza, mnasikia wako mbali. Ikafika sehemu naenda kulala, mnatulia. Ilipofika sehemu fulani tukasikia sasa ile mihemko imesogea, tukapanda kwenda juu. Na mwenzangu akasema jamani, nguvu zimeniishia, nashindwa kupanda hapa kwenye feo hizi. Nikasema kama wewe umeshindwa lala, mimi nitakuwa nafuatilia, nitajikakamua tu. Kapanda. Kupanda tulikuwa sasa tunapiga na sisi mbizi za kupiga lile likengele la nani la koleo. Kama mnahisi mtu kama amepita, mnapiga lile likengele. Kama atamsikia basi ni hivyo, kama hasikii basi mnalala. Tulifanya jitihada hiyo muda mrefu sana kwa kupiga yale makengele ili mnajitambulisha na majina, kama mtu labda amepita karibu, yani kama ni hisia tu mnatulia. Basi siku ya kuamkia sasa ile ya siku ya Jumanne kweli tulisikia hiyo ikaisha. Siku ya kuamkia siku ya Jumatano ndio sasa tukasogelewa sasa na waokoaji. Nikapanda kule juu nikamwambia Fran, Jose, sema tumekuja kuokolewa ndugu yangu. Kwa nini? Wamekaribia mno. Wamekaribia yeye. Yeye akapanda, akaja kusikilizia, akasema Mungu saidia sana huyu. Basi tukashuka, si tukasubiria, tukashuka. Tukawa tunalala kule. Mara nikasikia sasa wanapiga sasa yale makoleo, mpaka nalisikia na koleo. Nikapanda juu. Nikafika nikaita hapo juu.
Kimya tu. Hapo juu. Wakaita hapo chini. Wakaniuliza, jamani mko salama? Sema jamani tuko salama, ila njaa imetuuma, hatuna nguvu wala za kutembea. Mwenzangu yani anajikokotoa, lakini sio muda mrefu, yani yakikosa maji hatujui tunakoelekea. Akasema haya, subirieni tu tutafute njia ya kubomoa ili tumpe maji. Wenzangu walikuwa wanatupa tu kamoyo kwa kutia kwamba tunapewa maji. Tukatulia. Tulipomaliza nikashuka chini, tukawa tunawasubiria. Nafika sehemu wanakuita, fulani hapo juu, hapo chini, unaitika, unapanda. Vipi hapa? Tutobolee hapa. Sema sasa hapa kutobolea, labda mtobolee huku, lakini huku kuna mafero mengi. Wakaanza sasa kuzunguka sasa pa kutobolea ni shida, fero ilikuwa nyingi.
Hujaenda kuoga bado? Jamani, naombeni muache watu kwanza tuwahudumie basi. Tutajua kuongea nao baadaye.
Wakaanza ile changamoto ya hapa na pale kutafuta njia.
Tokea asubuhi hatujawahudumia yani.
Walimaliza kwa masaa mengi sana, kama sikosei, walimaliza kwa masaa mengi. Ikafika sehemu sasa wakatoboa.
Ongea mwandishi wa habari.
Walipotoboa wakaniita chini kwamba pandisha huku juu tuonyeshe uko sehemu gani.
Wewe
Nikapanda kweli, wakanimulika tochi, wakaniona, wakasema ila mko safi? Na tuko safi tu. Jamani, jitahidi, tunakaribia sasa hivi kwa vile tumemuona roho zetu zimekuwa ijasiri sasa.
Maana sasa sasa story. Hata chai yenyewe mpaka sasa chai umekunywa? Mpaka sasa chai njano.
Basi wakafanya sasa jitihada sasa ya kutoboa.
Muda watu hawaishi.
Sikulikuwa na bomba shafti mbili zimeumana. Sasa yale machimba sasa kwa kuyatoboa mpaka watupate, walipitia njia ndefu sana. Basi wakatafuta shoka, wakakata timba kama la kwanza na la pili, wakapata sasa yale matimba tena yamo ndani. Sasa wakasema hapa tutakataje? Mmoja akasema jamani, tufuate nani chenso. So wakajisefia tu nani mdomo mpaka nje. Kweli chenso ilikuja kufanya utaratibu wa kuvunja zile nani zile miguzo ya matimba, kweli yalifanyika yakavunjiwa kama miguzo kama mitatu. Tukaitwa sasa, je, mwenzako ataweza kuja? Na ataweza tu. Mwambie jamaa, twende, tumeokolewa, nani mdomo umebomolewa. Tukaja naye akatangulia yeye akapita, mimi nikapita, tukatokezewa mpaka nje sasa. Mpaka sasa tulifika nje tukapumzishiwa, kalala pale muda si mrefu, gari ilikuja tukapelekwa, tukaanza kuongezwa maji, yani dakika 0 maji yameisha. Ila ilifika sehemu mimi kujisikia kiu wala njaa hamna. Ila ilifika sehemu nikaanza kutema mate kama maziwa ya mgando.
Babu mjukuu. Jiandae sasa ukaoge.
Basi tuliendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi tumefika humu, tumesaidiwa huduma ya kwanza kweli imeendelea mpaka na sasa hivi bado naendelea.
Upeleke kule chini tukakuweke sawa.
Na mimi natoa changamoto kubwa kwa ujasiri walioufanya wenzetu, walifanya ujasiri mkubwa sana. Tumtegemee Mungu. Nilipiga maombi ambayo sijawahi kuyaona, ila kweli maombi niliyokuwa nayasema kweli.
Unaandika na namba ya mzazi wako, unaandika jina lako, unaandika na namba za mzazi wako pamoja na
Sauti kidogo, punguzieni sauti kidogo, punguzieni sauti kidogo.
mazingira unapoishi. Kwa hiyo nyani anaingia duarani pasipo kuandika wala kutambulika kwamba ameingia huyu mtu au nini. Na alafu isitoshe lile eneo kuna walinzi. Kuna walinzi wapo
Duara la nani? Jina lake nani?
ya Makoye Ngosha.
Ngosha.
Eh,
Poleni sana bana.
Na mwenye msimamizi wa pale, mmiliki wa pale nani?
sisi
Wa lile duara, umesema nani?
Makoye Ngosha ndo mmiliki.
Na yule msimamizi?
Yule msimamizi anaitwa Constantine.